Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wa tano ambaye anayechukiwa na Allah jalla jalaluhu ni yule mtu Mwenyezi Mungu aliyempa vyeo au mali au chochote akawa anafurahia kwa kile alichopewa kwa njia ya maasi. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu katika Al-Qur'an Al-Karim akituambia kwa hikaya ambayo anatueleza kupitia Qarun, watu wake walimwambia, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin. Watu wake wakamwambia usifurahi, kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahi. Furaha hii ni ambayo kwamba watu wake waliokuwa wakimwambia Karuni kwamba Karuni aliruka mipaka, kile alichopewa akawa mwisho asema innama utituhu ala ilmin indi, kile alichopewa akawa anajitembelea na gogi akisema nimerithi kwa wakubwa zangu, akawa anafanyia maasi, akawa anafanyia ufisadi. Sasa ikawa furaha hii ni kwa kile ambacho ulichoruzukiwa na Allah ukitumia katika mambo ya muharamati, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu huwa hakupendi na wala hapendi. Mwenyezi Mungu hupenda watu wafurahie katika mambo ya taa. Mwenyezi Mungu afurahie, wapenda watu wafurahie katika mambo ya kheri. Fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajmaun. Lakini katika mambo ya dunia, kutoa vitu kufanyia maasi, pesa zako kufanyia mambo ya muharamati, pesa zako kufanyia mambo ya ufisadi, ni kwamba Allah jalla jalaluhu asema inna Allaha la yuhibbu alfarihin, kwa hikaya ya watu waliokuwa wakimwambia Qarun, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Kwa hivyo ndugu yangu, ulichoruzukiwa kitumie katika mambo ya kheri, umshukuru Allah, usitumie katika mambo ya shere, kwenda kununulia mugoka, kwenda kununulia bangi, kwenda kununulia mvinyo, kwenda kununulia vitu ambavyo kwamba havifai, kwenda kufanyia zinaa. Hizi zote ni kwamba wewe wajinasibisha na furaha ambayo kwamba ni ya maasi kwa kile ulichoruzukiwa. Asadallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.